Kundi moja la vijana kutoka wadi ya Kapomboi katika kaunti ya Trans Nzoia limejitokeza na kuanzisha mchakato wa kuhamasisha vijana kuhusu madhara na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa mujibu wa mratibu wa kundi hilo Augustine Simba, matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana ni suala ambalo linafaa kuangaziwa kikamilifu, akiitaka serikali na idara mbalimbali kuchukua hatua mwafaka ili kukabili matumizi ya dawa za kulevya.
Kupitia muungano huu tutajaribu sana kubadilisha jamii na ndugu zetu na dada zetu wale ambao wamejiingiza katika madawa ya kulevya. Na pia tunaomba vyombo vya usalama, kwa sababu mara mingi hivi vitu haviuzwi na vijana, inauzwa na wazee ambao wamekolea na wamejulikana. So ninahimiza vyombo vya usalama wakaze nati, wasilegeze kamba. Mtu akishikwa wacha faini iwe chungu zaidi ili visa vipungue.
Kando na kuhamasisha vijana, kundi hilo limeendesha zoezi la kuwasaidia watu wasiojiweza katika jamii. Jacob Masika ni kiongozi wa kundi hilo.
Tuna malengo ya kuingia katika jamii na kuwafahamisha kuhusu elimu, na ndio maana tukaona njia ya kukutana na wao, njia rahisi ni kuwaita na kuja kuwapa msaada wetu kidogo ambao hawajabahatika katika jamii, haswa ikizingatiwa kwamba msimu huu wa korona kumekuwepo na matatizo na changamoto mbalimbali kwa wasiojiweza.
Yeyote ambaye ana moyo wa utu na ambaye kwa hakika ana ule upendo wa kibinadamu, tunahitaji waje wazungumze pamoja nasi, tusaidiane, tushirikiane ili kwamba kukwamua wenzetu haswa wale wa tabaka la chini.
Kwa upande wake, Maximila Wafula ametoa changamoto kwa viongozi wengine kutoa msaada wa dharura kwa wasichana wasiojiweza katika jamii ambao wameathiriwa pakubwa na janga la korona.
Wakati wa korona ambapo shule zimefungwa, mtoto wa kike anapokosa chakula anaweza enda kwamba amtafute mwanaume ili akaweze kupata, atumie njia mbadala kupata chakula. Kwa mfano, kujiingiza katika mambo ya atapata mimba ya mapema wakati ataenda kukutana na huyo mwanaume. Kwa kawaida hatampatia hicho chakula bure au fedha bure. Kwa hivyo mimi napenda kuhimiza wazazi na jamii kwa jumla.
Hafla hii iliandaliwa katika shule ya msingi ya Kapomboi ambapo zaidi ya vijana 100 walihudhuria. Nikiripoti kutoka wadi ya Kapomboi, eneo bunge la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.